Today, forever.
Much time.
Sitachukua muda mrefu.
I will not take much time.
Sitachukua muda mrefu.
May the Spirit of God help me
Na Roho wa Bwana msaidie
so that I can keep time.
ili nikadhibitishe muda wangu.
It's 12:49.
Saa 6, saa 7 bado dakika 11.
I want us to read the Word of God briefly.
Nataka tusome neno la Mungu kwa ufupi zaidi.
And our reading comes from the book of Luke chapter number 15.
Luka mlango wa 15.
Luke 15.
Luka mlango wa 15.
You can rush quickly there.
Tafadhali unaweza enda kwa upesi hapo.
Some of us are searching Luke in Old Testament.
Wengine wetu watafuta Luka katika Agano la Kale.
Oh, Luke is in the New Testament, please.
Luka katika Agano Jipya tafadhali.
If you have your Bible, can you put it in your right hand?
Biblia weka katika mkono wako wa kulia.
Can you lift it above your head?
Weka juu ya kichwa chako.
If you have the Bible.
Kama una Biblia.
If you have the Bible. Lift the Bible above your head.
Weka Biblia juu ya kichwa chako.
Yes, thank you so much.
Asante sana.
I can see almost three quarters.
Naweza ona nusu ama tatu nusu wana Biblia.
The last time it was only half.
Wakati uliopita ilikuwa ni nusu tu.
Today the number has increased.
Nambari imeongezeka.
Okay, you can put them down.
Unaweza weka chini.
And if you have a Bible in your phone and you don't have a hard copy, just lift it above your head. If you have a phone as a Bible, lift it above your head.
Kama una simu na ina Biblia, weka juu ya kichwa chako.
Can someone bring me a bucket of water?
Je, kuna mtu analetea tafadhali besheni ya maji?
Let me show you how easily your Bible can be destroyed
Wacha nikwambie vile Biblia yako inaweza haribika kwa urahisi.
when you are using internet or phones.
Na wakati unapotumia simu ama mtandao.
I want you to give me all your phones
Nataka mnipatie simu zenu zote
with a bucket of water.
na besheni ya maji mahali hapo.
Let me do practical.
Wacha niifanye kwa kuona.
Let's see if it will be destroyed
Wacha tuone kama itaangamizwa ama hapana.
or not. And also I'll put my Bible inside that basket.
Pia niweke Biblia yangu katika besheni ya maji.
See if the phone will survive
Nione kama simu itakuwa sawa ama Biblia itakuwa sawa.
or the Bible will survive. That is to tell you, you don't have a Bible.
Hiyo ni kukwambia kuwa wewe hauna Biblia.
You have a phone.
Wewe una simu.
And when that phone is off, you are Bibleless.
Wakati hiyo simu imezima, wewe hauna Biblia tena.
So I'm praying for God to give you grace so that you can buy a hard copy.
Kwa hivyo ninaomba Mungu akupatie neema ili ukanunue Biblia.
Those phones will be destroyed.
Hiyo simu kwa itapotea wakati mmoja.
Just sometimes when you are reading a Bible in your phone,
Wakati fulani unaposoma Biblia katika simu,
sometimes the internet normally misbehave.
mtandao wakati mwingine hufanya mambo mengine yasiyoeleweka.
You find people, the phone does not know that you are born again.
Simu haijui kuwa wewe umeokoka.
You can be reading the Bible in the phone,
Unaweza kuwa unasoma simu katika Biblia katika simu,
and then you see someone has posted a naked picture.
na mtu pale ameweka picha ya mtu ako uchi.
Automatically, sometimes the devil will steal your minds and you shift to that phone, that photo.
Hapo hapo ataiba mawazo yako na utaondoka mahali ambapo panafaa.
You see, the reason I'm telling you is to have a hard copy.
Ndio kwa maana waambia kuwa na Biblia ya kusoma, Biblia ya kushikika.
Please stop eating too much mandazis.
Tafadhali wacha kula zaidi.
And God give you grace to buy a Bible.
Na Mungu akupatie neema ya kununua Biblia.
A Kiswahili Bible is just 1,500 bob.
Biblia ya lugha ya Kiswahili ni shilingi 1500.
In the English Bible is cheaper than Kiswahili.
Na Biblia ya Kiingereza ni bei rahisi zaidi.
A new one you can buy at 1,100
Mpya unaweza nunua 1100 ama 1200.
or 1,200. Or a second hand, you can buy at 800 or 500 bob.
Ama ile imetumika pia unaweza nunua kwa shilingi 800 ama 500.
So start saving for the Bible.
Kwa hivyo wekeza kidogo kidogo.
The Bible says
Biblia inasema
that the Spirit of God will be taken away
Roho wa Bwana ataondolewa na hili neno pia litaondolewa.
and this word will be taken. So what you know is what will save you.
Kile unajua ndio kitakachokuokoa.
Now, you don't have a Bible.
Wewe sasa huna Biblia.
You don't read the Bible.
Wewe mwenyewe husomi Biblia.
What knowledge do you have?
Je, una hekima aina gani?
Remember, the Bible says that my people perish for the lack of knowledge and knowledge of the word of God.
Kumbuka Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima, ambapo ni hekima na maarifa ya neno.
So we perish because we lack knowledge and knowledge of the word of God.
Tunaangamia sababu tunakosa maarifa, ambapo ni maarifa Ya neno.
Let us read the Bible.
Wacha tusome Biblia.
Let us keep the Bibles in our houses, at our workplace, anywhere you go.
Wacha tukue na Biblia zetu katika manyumba zetu, katika mahali tunafanya kazi, popote unapoenda, wewe sikuwa na Biblia na itakusaidia na Mungu atakuwa pamoja nawe.
Keep the Bible. It will help you. And God will be with you. Verse 1, the Bible says,
Tunaanzia penyewe, inasema,
Then all the tax collectors and the sinners drew near to him to hear him. And the Pharisees and scribes complained, saying, This man receives sinners and eat with them. So he spoke this parable to them, saying, What man of you, having 100 sheep, if he loses one of them, does not leave the 99 in the wilderness and go after the one which is lost until he finds it? And when he has found, he lays it on his shoulders, rejoice. And when he comes home, he calls together his friends and neighbors, saying to them, Rejoice with me, for I have found my sheep which was lost.
nitasoma. Basi watoza ushuru na wenye dhambi wote walikuwa wanakusanyika ili wapate kumsikiliza Yesu. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria wakanung'unika wakisema, huyu mtu anawakaribisha wenye dhambi na kula nao. Ndipo Yesu akawaambia mfano huu: ikiwa mmoja wenu ana kondoo 100, naye akapoteza mmoja wao, je, hawaachi wale 99 nyikani na kwenda kumtafuta huyo aliyepotea mpaka ampate? Naye akishampata humbeba mabegani mwake kwa furaha na kwenda nyumbani. Kisha huwaita rafiki zake na majirani na kuwaambia, furahini pamoja nami, nimempata kondoo wangu aliyepotea.
Heavenly Father, in the name of Jesus, I thank you for this grace and this opportunity. Thank you for your word. How I pray that your Holy Spirit may teach us, my Lord, because we don't understand, but through the supervision of the Holy Spirit, you will give us knowledge of the word. We thank you as we bless you. Holy Spirit of God, have your way in our hearts. Let your will be done. Father, I lower myself for you to be raised, Lord. I decrease for you to be increased inside of me, Lord. Father, I pray that you may take more of me and give me more of you. Bless us with the gift of understanding, gift of the Holy Spirit, as we listen and hear the word from your mouth, O God. Father, for I'm just but a vessel. Use me to speak to your people and let your power manifest. Blessed be your holy name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you so much for those who came today.
Asanteni sana kwa wale waliokuja siku ya leo.
I'm proud of you.
Najivunia sana kuwa na watu kama nyinyi.
Thank you so much for Brother Jackson,
Asante sana ndugu yangu Jackson hapa kwa kufanya uinjilisti,
for your evangelism, for inviting your friends.
kukaribisha marafiki.
God bless you for that heart.
Mungu akubariki kwa huo moyo.
God bless you for that spirit.
Mungu akubariki katika hiyo roho.
Can we put our hands together for Brother Jack?
Tumpigie makofi ndugu yetu Jack.
You see, that kind of love,
Wacha niwaambie aina hii ya upendo
he does not want to experience the kingdom by himself.
haitaki tu kwa uhisi uwepo wa ufalme peke yake.
He wants to experience with other people.
Anataka ahisi na wengine pia.
And that is why Jesus sent us to go and preach the gospel,
Ndio kwa maana Yesu alitutuma twende tuhubiri Injili, ambapo ni Injili ya ufalme.
the gospel of the kingdom. What surprises me is that the brother said here that where they live,
Kile kinanishangaza, ndugu yetu amesema hapa, mahali ambapo wanaishi hakuna uso wa kanisa pale.
there is no face of church there. No church has ever entered that plot.
Hakuna kanisa ishaingia ile sehemu wanaishi.
It means we have not gone.
Inamaanisha kuwa hatujaenda.
So I want to ask all of us,
Na ningependa kuuliza kila mmoja wetu, wakati unakuja.
the time is coming. There is a time I raised the evangelist here.
Kuna wakati niliinua wainjilisti mahali hapa.
I I don't know if they are doing the work of evangelism
Sijui kama wanafanya kazi ya uinjilisti
or they are eating mandazi and chapatis.
ama wanakula mandazi na chapati, labda wanalala vizuri zaidi.
They sleep well comfortably. And they say, whoever needs the kingdom must come by himself.
Wanasema yule anahitaji ufalme ajilete mwenyewe.
And let me tell you guys, some people cannot come unless we reach to them.
Wacha niwaambieni, watu wengine hawezi kuja, labda tuwakaribie.
Because the devil is not easy as you think.
Wacha nikwambie, shetani si mwepesi vile unavyofikiria.
That man is very stubborn
Huyo mtu ni msumbufu zaidi.
and also has the power.
Pia huyo shetani ana nguvu.
So we need to ask God to give us a spirit.
Lazima tuulize Mungu atupatie roho.
And as a church, we need to pray to God to send the workers.
Kama ni na kama kanisa hapa tuombe Mungu atume watenda kazi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the Bible says that the harvest is plenty, but the workers are few.
Maana Biblia inasema kuwa mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
So if you want me, Pastor, to reach all the people,
Kama unataka mchungaji afikie watu wote, je, itawezekana kweli?
seriously, will I manage? I cannot do things by myself.
Hawezi fanya hiyo kazi yeye mwenyewe.
God has raised you to be here,
Mungu amekuinua wewe uwe mahali hapa,
to be a listener of the word here.
wewe kuwa msikilizaji wa neno mahali hapa.
And after you have taken your portion,
Baada ya kupokea mahali pako,
don't go and sit with your portion alone.
usikalie kile ambacho umekupokea peke yake.
Be a good servant.
Kuwa mtumishi mzuri, nenda imizana na jirani yako.
Go and share with your neighbors. Hallelujah.
Hallelujah.
Because nowadays people despise churches.
Kwa sababu siku hizi watu wanakataa makanisa, si kupenda kwao.
It is not their fault. It is the devil at work.
Wacha nikwambie, ni shetani yuko katika kazi.
He is campaigning.
Yeye anafanya kampeni.
Some of them normally say that the church has become scam,
Wengine wao wanasema kama kanisa limekuwa ni mahali pa uongo tu, mahali watu wanafanya biashara.
where people do business. The pastors only need money.
Mchungaji pekee wanahitaji tu pesa.
Let me tell you guys, we are passing through hard time out there.
Wacha niwaambie, tunapitia mambo magumu pale nje.
When they see me looking good in a suit, the church is giving you a good sacrifice offering.
Wanapomuona amevaa suti namna hii, kanisa linakupatia sadaka nzuri.
You have a good sacrifices.
Wewe una dhabihu nzuri, wewe una sadaka nzuri.
You have a good offering. The church is taking good care of you.
Kanisa linakulinda wewe mtumishi.
They don't know the pain or the sacrifice.
Hawajui yale machungu ambapo ni pia kujituma zaidi.
They just see the church.
Wanaona tu kanisa.
So the few who came in the name of their benefit
Wachache waliokuja kwa majina la faida yao
to destroy the names of those who are innocent.
wamekuja kuharibu jina ya wale ambapo hawana makosa.
So when you walk out there, you find some people say that I cannot invite pastor in my house, because when pastor comes to my house, he will end up sleeping with my wife.
Unapotembea pale nje, unapata watu wanasema, siwezi karibisha mchungaji katika nyumba yangu, kwa sababu mchungaji anapokuja kwa nyumba yangu, yeye ataishia kulala na mke wangu, kwa sababu haya mambo yanatendeka.
Because these things are happening. We have no place to hide our faces.
Hatuna mahali pa kuficha nyuso zetu.
Evil things are being spoken against us.
Mambo mengi yanazungumzwa kinyume na watumishi.
Evil things are being spoken against us.
Mambo mengi yananenwa kinyume na watumishi.
People are abusing us.
Watu wanatusi watumishi, labda wako sawa, labda pia wako katika mkondo mbaya.
Maybe they are right or maybe they are wrong. The only one who knows whether they are right or wrong
Yule anayejua wako sawa ama wana makosa ni Yesu pekee.
is Jesus. But sometimes they are true.
Lakini wakati mwingine wako sawa.
Because we see in internet, oh, a pastor was found with someone's wife.
Unaona katika mtandao, mchungaji alipokea na mke wa mtu.
A pastor was stuck with someone's wife.
Yule mchungaji
Sema alikwama. Alikwama na mke wa mwenyewe.
Okay, ameshasema.
Hiyo ni Kiswahili.
Yes.
It's a Kiswahili word.
Nilikuwa ninahepa kidogo.
Don't help her. Because if you want to preach the word of God,
Kama unataka kuhubiri neno la Mungu,
you have to dilute the word.
hatufai tuliweke maji ndani.
Just say the way it is.
Sema lile jinsi lilivyo tu.
That a pastor was seen stuck with another person's woman.
Mchungaji anaonekana amekwama katika mke wa mtu fulani.
Exactly.
Hivyo hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So people are afraid of pastors.
Watu wengi wanaogopa wachungaji.
People are not pastors. People are afraid of us as the pastors.
Watu wametuogopa sisi kama wachungaji.
But let me remind you, if you read the Bible, all those things are prophecy.
Lakini pia wacha nikukumbushe, unaposoma Biblia, haya mambo yote yalitabiriwa,
They must come to fulfillment.
lazima yaje kutimizika.
It is a prophecy of the word.
Wacha niwaambie, ni utabiri wa neno.
The Bible says, in the last days, Fake Christians and fake apostles, fake pastors, fake prophets
Nasema nyakati za mwisho Wakristo ambao si dhabiti, ambapo pia ni mitume waongo, ambapo wachungaji waongo, ambapo ni manabii waongo, lazima watainuka.
will arise. Why are we only condemning pastors?
Mbona tunakemea tu wachungaji pekee?
And the Bible also speaks about fake Christians.
Biblia pia inaongelea Wakristo ambapo sio dhabiti.
So if you don't take care of your body,
Kama uchungi mwili wako,
when me as a man of God come to ask you your body,
kama mchungaji anapokuja na kuuliza mwili wako,
if you don't say no to me, you are among the false Christians.
kama hutasema hapana kwangu, wewe ni mmoja wapo wa Kristo ambapo ni wapotovu wa uongo.
You have to say no.
Lazima hapana.
Why did you say yes?
Mbona ulisema ndiyo napokukujia wewe?
When I come to you, it is because you admired me.
Inamaanisha kuwa wewe ulinitamani.
You have a spirit of fornication, the spirit of immorality.
Wewe una roho ya uzinzi, roho ya usherati.
Maybe when I preach your word, when I preach the word of God, when I go round before you, the evil minds you have will start taking you somewhere.
Labda ninapohubiri neno lako, wanaponahubiri neno la Mungu, ninapoenda mbele, mawazo mabaya ulio nayo yanaanza kupeleka sehemu fulani.
How I wish that man was mine.
Vile natamani huyo mtu angekuwa wangu.
Hey, you are wishing for the devil.
Wewe unafanya mawazo ya kishetani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If this man becomes your wife, if this man becomes your husband, do you know what my wife is going through?
Kama huyu mtu atakuwa mke wako, kama atafanyika mume wako, je, unajua mke wangu anapitia nini?
God has given her grace to handle me.
Mungu amempatia neema ya kukua na mimi.
Maybe I'm good looking in a suit, but when you come to my house, I'm a lion.
Labda niko mzuri sana kwa ninapovaa suti, lakini unapokuja kwa nyumba yangu mimi ni simba.
You are admiring me outside.
Wewe unanitamani tu.
The one who lives with me is the one who knows me.
Yule anaishi na mimi ndiye anayenijua.
Take care.
Chunga sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Not me.
Sio mimi.
Not me.
Sio mimi.
I'm speaking about the pastors.
Nilikuwa ninazungumzia kuhusu wachungaji, mtazamo wa nje wa wachungaji.
The outlook of the pastors. Because before I come to you and ask you,
Kabla nije kwako na nikuulize
you a lady in my church, I tell you that I love you.
wewe dada katika kanisa hili, nakwambia kuwa ninakupenda.
Can I have something with you?
Je, naweza kuwa na kitu pamoja na wewe?
You are a grown-up person.
Wewe ni mtu ambapo umekomaa,
You are in a position to say yes
uko katika kitengo cha kusema ndio ama hapana.
or no. And when you say yes, you enter into that group that the Bible says that fake Christians.
Unaposema ndio, unaingia katika kikundi cha Biblia inasema Wakristo ambapo ni waongo.
And because you say yes to man of God,
Kwa sababu ulisema ndio kwa mtumishi wa Mungu.
and me as a man of God, when I come to you to ask you,
Mimi kama mtumishi wa Mungu ninapokuja kwako na nikuulize wewe, kabla nije nikuulize,
before I come to ask you, I should know that you are my spiritual sons and daughters.
lazima nijue nyinyi mabinti na watoto wangu wa kiroho.
You are like my children.
Nyinyi kama watoto wangu.
So before I come and ask you to have an affair with you, that means I have become a fake pastor.
Kabla nije nikuulize kuwa na mambo na wewe, inamaanisha nimefanyika mchungaji muongo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible tells me that my body becomes the holy temple of the Holy Spirit.
Biblia inaniambia mwili wangu inafanyika hekalu takatifu la Roho Mtakatifu.
The Spirit of God dwells in me.
Roho wa Bwana keti ndani yangu.
So what I have to preach to people, I must experience in life.
Kile napaswa kuhubiri kwa watu lazima niishi ndani ya maisha yangu.
If I preach holiness, I must practice holiness.
Ninapohubiri haki, lazima nikuwe mwenye haki pia.
If I preach repentance, I must practice repentance.
Ninapohubiri kuhusu toba, lazima nifanye pia hiyo toba pia mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't have to give you a burden
Mimi ifai nikupatie mzigo ambapo huna uwezo wa kuubeba.
that you are unable to bear. Hallelujah.
Haleluya.
So fake Christians and fake pastors will all arise.
Wakristo waongo na wachungaji waongo lazima watainuka.
I want to open our minds through the word of God.
Nataka tufungue mawazo yetu kupitia hili neno la Mungu.
As the Bible tells us, be alert because they will come.
Vile Biblia inatuambia, kweni macho manake watakuja.
You are being convinced.
Wewe umeshawishika tu.
When I come to you and convince you as a man of God, and you fall into my trap,
Napokuja nikwambie na kushawishi kama mtumishi wa Mungu, unapoingia katika mtego wangu,
it clearly means that you don't read the Bible.
inamaanisha wewe huwa usomi neno.
Because when you're a Bible reader,
Manake Biblia, kama wewe ni msomi wa neno, utafika mahali pa kuelewa.
you will come to understand how does a fake pastor behave
Je, mchungaji muongo ana tabia aina gani?
and how does a fake Christian behave.
Je, Mkristo muongo anakaa namna gani?
God will give you the knowledge.
Mungu atakupatia maarifa.
The Spirit of God will give you revelation.
Roho Bwana atakupatia ufunuo.
You will be able to understand and you'll be able to say no to the evil one when it comes.
Utakuwa na uwezo kuelewa na utakuwa na uwezo kusema hapana kwa yale maovu yanapoinuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Know that the devil is at work.
Jua kuwa shetani yuko katika kazi.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now look at this.
Na sasa tazama hivi.
The Bible says that when Jesus was in the world, the Bible says that he was preaching.
Biblia inasema wakati Yesu alikuwa hapa ulimwenguni, Biblia inasema alikuwa anahubiri,
Then he went to tax collectors and the sinners.
akaenda kwa utoza ushuru na pia na watenda dhambi, na akakula pamoja nao, akaketi pamoja nao, akawa na mazungumzo pamoja nao.
Then he ate with them. He sat with them. He had a conversation with them. Why?
Kwa nini?
In the morning I spoke about the shepherd.
Asubuhi nilizungumza kuhusu mchungaji.
According to the book of Psalms chapter 23.
Zaburi mlango wa 23 inasema, kwa mimi ndiye mchungaji mwema, nitakulinda wewe.
He said that I'm a good shepherd. I will take care of you. Even though you walk through the valley of the valley of the shadow of death,
Inakaa unapita katika uvuli wa mauti,
fear not.
usiogope.
Hallelujah.
Haleluya.
Even though you go through hardship,
Ingawaje unapitia magumu, wewe usiogope.
fear not. There at the end, I think it's in verse 5,
Hapo katika mwisho, ina labda kama mstari wa 5, mstari wa 5 ama wa 6,
verse 5 or 6. He said that he prepares a table before your adversaries.
anasema kuwa anaandaa meza mbele ya maadui zako, mama watesi wako.
And remember, before the Lord prepares a table before your adversaries,
Kumbuka, kabla Mungu aandae meza mbele ya maadui zako,
and here the Bible says that even if I go through the shadow of the death,
Biblia inasema nitakapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
it means that you are going, yeah?
inamaanisha kuwa wewe unatembea, wewe haujasimama, lakini unaenda.
You are not standing, but you are going. There is a shadow of death
Kuna kivuli cha mauti ambapo kimekuzunguka.
around you. There is a shadow of death into your life.
Kuna kivuli cha mauti katika maisha yako, lakini Biblia inatuhimiza wewe usiogope.
But the Bible encourages us that fear not. Verse 1 says, the Lord is a shepherd.
Mstari wa kwanza inasema Bwana ndiye mchungaji wangu.
The Lord shepherds you with his rod
Mungu anakuchunga na fimbo yake, ambapo pia na mkongojo wake, kwa sababu yeye ndiye mchungaji.
and his staff. And because he's a shepherd, God is intended you to go somewhere.
Mungu amekusudia uende mahali fulani, mahali ambapo unaenda katika hiyo njia
And where you are going, in that road, you must go through the valley of death.
lazima upitie uvuli wa mauti, ambapo ni katika mbovu, ambapo roho za uovu ziko pale.
The evil spirits are there. And you're supposed to go at the other side.
Lazima uende katika ng'ambo nyingine, hakuna njia nyingine.
There is no any other road. That is the only place you're supposed to go through.
Hiyo ndio njia pekee unapaswa kupita.
So the Bible says, as a child of God, God being your shepherd, he makes you go through
Biblia inatuambia kama mtoto wa Mungu, Mungu kwa mchungaji wako anakufanya kwa upite mahali hapo
under the valley of shadow of death.
katika uvuli wa mauti,
He will not give you another road.
hata kupatia njia nyingine.
It happened like this because God wants to test your faith.
Inafanyika ndiposa Mungu ajaribu imani yako, anakufanya upitie mahali pale, na pia anajua kwa ni uvuli wa bonde la uvuli wa mauti, hata kama anakuruhusu upite mahali pale.
He makes you go through there, and he knows there is a valley of death. Even if he's letting you go through there, verse 1 is saying that he is our shepherd.
Ya kwanza inasema mstari wa kwanza, kwa ndiye mchungaji mwema,
He leads you through that valley of death,
anakuongoza katika bonde la uvuli wa mauti, na pia ambapo anakuhimiza wewe
but he encourages you that when you see the spirit of death around,
unapoona roho wa mauti imekuzunguka, wewe usiogope, wewe usiogope, niko pamoja na wewe,
don't be afraid. Fear no. I am with you because I am leading you with my rod.
maanake nakuongoza na fimbo yangu, ninakuchunga na fimbo yangu.
I am shepherding you with my rod. Hallelujah.
Haleluya.
The hardship you are going through, the rejection, the failure, the ups and downs, it is a valley of death.
Magumu nayopitia, ambapo ni kukataliwa, ambapo ni kukosa, ambapo makwenda juu na chini, ambapo ni uvuli wa mauti, ile ambapo unapitia kama Mkristo uliokoka, kama mtoto wa Mungu, wewe hufai kulalamika.
But you are going through as a born-again Christian, as a child of God, don't need to complain. The Bible says, give thanks to God in all circumstances.
Biblia inasema mshukuru Mungu katika hali zote.
When they rise against you, don't complain.
Wakati wanapo kinyume na wewe, wewe usilalamike, inuka na uendelee, maana hatima yako ni kubwa.
Arise and continue, because your destiny is great. God wants you to go through that for you to have experience so that you can save another man.
Mungu anataka upitie hapo, ndiposa uwe na ufahamu, ukakombea watu wengine.
Continue that death of valley, that valley of death.
Naendelea na uvuli wa mauti, ambapo ni uvuli wa mauti.
God is leading you.
Mungu anakuongoza, Bwana yuko pamoja nawe, anakuhimiza wewe, wewe usiogope, endelea mbele.
The Lord is behind you. He encourages us that don't be afraid. Press on. When things are hard, press on.
Wakati mambo ni magumu, wewe endelea mbele.
When I rejected you, press on.
Umekataliwa, endelea mbele.
When you go through hardship, press on.
Unapitia magumu, endelea mbele.
When you go through failure, press on.
Unapitia magumu, endelea mbele.
It is your moment of trial.
Wacha nikwambie, ni wakati wako ambapo wa majaribu, ni wakati wako unapopitia uvuli wa mauti.
It is your moment when you go through the valley of death. God knows.
Mungu anajua.
Don't give up.
Wewe usichoke, wewe usichoke.
Don't tire. Hallelujah.
Haleluya.
Remember, in the journey of salvation, I don't know, the Lord want me to switch that one.
Pia kumbuka, katika safari ya wokovu, sijui kwa nini Mungu anataka nirejee kwa lile neno.
In the journey of salvation, we are told as Christians, and we have to keep this in mind.
Katika safari ya wokovu tumeambiwa kama Wakristo lazima tuwe katika mawazo yetu.
Many pastors, including me, and I'm praying to God to single me out.
Wachungaji wengi, hata pia mimi ninaomba Mungu anitenge mimi.
We lie to new believers.
Tunawadanganya Wakristo wageni, tunawaambia Wakristo wageni, njooni kwa Yesu kuna furaha.
And we tell new believers, come to Jesus, there is joy. Come to Jesus, there is money.
Wacha nikwambie, kuja kwa Yesu kuna pesa.
Come to Jesus, you'll never go hungry.
Kuja kwa Yesu hutalala njaa.
And let me tell you, it is a lie.
Wacha nikwambie, waje ni uongo.
The moment you receive Christ, you draw a battle line.
Wakati unapokea Kristo, wewe umeweka laini ya vita.
I have to tell you, welcome to the field of battle.
Lazima nikwambie, karibini katika uwanja wa vita, kwa sababu wa Kristo, wacha nikwambie ni uwanja wa vita.
Because Christianity, it is a battlefield. Hello. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When I pamper you,
Ninapokupatia mambo ambapo ni kukupaka papasa papasa tu,
and then you come in and don't find such things,
na uje na upate vitu ambavyo si ambapo nilikuambia havitendeki,
you start saying, Pastor, you lied to me.
utaanza kusema mchungaji ulinidanganya, uliniambia njoo kwa Yesu na nitapata kazi.
You told me come to Jesus, I'll get job. Why am I still struggling?
Je, mbona bado ningali nang'ang'ana?
The best way to preach the gospel
Kitu cha dhamana kuhubiri Injili, kuambia watu ukweli.
is to tell the people the truth. You've come to Jesus.
Wewe umekuja kwa Kristo, karibu kwa hii jamii.
Welcome to this family. But the Bible says, as a Christian, seek ye first the kingdom of God
Pia Biblia inasema kama Mkristo, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake kuu yote.
and all its righteousness. You came yesterday or the other day.
Ulikuja jana ama siku nyingi jana iliyopita, uliokoka jana.
You got saved yesterday. Today you have started disturbing God.
Siku hizi ushaanza kusumbua Mungu.
God, I came yesterday.
Mungu, nilikuja jana, uliniahidi nitapokupokea utanipa kazi.
You promised me that when I receive you, you will give me job. First week, second week, third week, fourth week, no job.
Si wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, hakuna kazi.
You start complaining.
Unaanza kulalamika, Mungu, mbona mimi?
God, why me? You sit me alone.
Ulimuona mimi pekee?
Why have you forsaken me?
Mbona umeniwacha Mungu wangu?
Have you become Jesus on the cross?
Je, umefanyika Yesu msalabani?
But he cried and tell Father, why have you forsaken me?
Alilia akasema, Baba, mbona Baba umeniwacha?
Hallelujah.
Haleluya.
You start crying to Jesus.
Unaanza kumlilia Yesu.
Where is that job?
Je, Mungu Yesu, kazi iko wapi?
The next day, you will not come.
Ambapo siku inayofuata wewe hautakuja kanisani tena,
Simply because you are not told the truth.
kwa sababu tu wewe haukuambia ukweli.
When you come here, if Jesus gives you a job on the way,
Unapo mahali hapa, kama Yesu atakupatia kazi pale njiani ni sawa pia, lakini cha kwanza
well and good. But first, let us learn about the kingdom principles.
tujifunze kanuni za ufalme.
What are the kingdom principles?
Je, kanuni za ufalme ni nini?
Because the Lord says that when you come to me, learn how to seek the kingdom first.
Manake Bwana anasema unapokuja kwangu jifunze kutafuta ufalme kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Learn how to seek the kingdom first.
Jifunze kutafuta ufalme kwanza, na baada ya kutafuta ufalme
And after seeking the kingdom, all the righteousness of the kingdom.
na haki yake yote, na haki yake yote ya ufalme, na yenye hayo mengine utayaongezewa hayo mengine.
And then the rest shall be added to you. So there is no point for me telling you, come to Jesus, there is joy.
Kwa hivyo hakuna haja nikwambie, njoo kwa Yesu kuna furaha.
This joy is being fought for.
Wacha nikwambie hii furaha ni ya kupiganiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the kingdom of God, during the time of from the time of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence, and it shall be taken by force.
Maanake ufalme wa Mungu kuanzia nyakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu na kung'ang'aniwa, na utachukuliwa na kwa nguvu.
Your duty when you come to church.
Jukumu lako unapokuja kanisani, watu wa Mungu tukae makinifu.
Hey, people of God, sit upright, please. Look at me.
Nitazameni mimi.
When you start sleeping here,
Unapoanza kulala kanisani, nitawafanya mpige magoti hapa hadi nitakapomaliza kuhubiri.
I'll make you kneel down here until I finish preaching. I'm putting something into you so that you can stop blaming pastors.
Ninaweka kitu ndani yako ili uache kulaumu mchungaji.
When the Bible says there rise fake pastors,
Biblia inasema kwa kutainuka mama na watumishi waongo.
read the Bible and understand the kind of fruits that fake pastors produces.
Wewe soma neno na pia ukalielewe matunda ambayo wachungaji waongo wanatoa.
And The kind of fruits that good pastors produces.
na matunda ambayo watumishi wa kweli wanatoa.
You are perishing for the lack of knowledge and knowledge of the word of God.
Unaangamia kwa kukosa maarifa, maarifa ya neno la Mungu.
Because you are only waiting for a pastor to read the word for you.
Maana unangoja mtumishi akusomee neno pekee, ndio kwa maana unarusha mikono yako, sitaenda kanisani tena, maanake nimeona mchungaji ana mambo mengi zaidi.
That is why you throw your hands. I will not go to church again because I've seen pastors with scandals. When is it Jeremiah? When Elijah says, is it Elijah?
Elia akasema, akamwambia Bwana, wameua manabii wengine wote, mimi ndiye mtumishi niliyesalia peke yangu.
When he said, Lord, they have killed all the prophets. I'm the only one remaining here. The Lord told him, get up.
Mungu akamwambia Elia, inuka, wewe usiwe peke yako,
You are not the one. I still have a number of prophets.
nina wengine na matumishi wengine 7,000.
Hallelujah.
Haleluya.
Who have not bowed down to a Baal.
Ambapo wajainamia miungu ya bahari.
It is not you alone.
Si wewe peke yako.
Let me tell you, if you have seen the evil pastors, not all pastors are evil.
Wacha nikwambie, kama umeona wachungaji wabaya, sio wachungaji wote ni wabaya.
We still have some who preaches the gospel of God.
Kuna wengine ambao wanahubiri injili ya kweli.
When Jesus came,
Yesu alipokuja
he told the disciples.
akawaambia wanafunzi,
No, he went to tax collectors.
akaenda kwa utoza ushuru kwanza.
The Bible says that he sat with the tax collectors and the sinners.
Biblia inasema akaketi na watoza ushuru na pia watenda dhambi.
Can you tell me why? Is it that Jesus, when he came, he did not come to the righteous, but he came to sinners and tax collectors?
Je, unaweza niambia kwa nini Yesu hakukujia wenye haki, aliendea watoza ushuru na wenye dhambi?
Because the Bible says that when you are clean,
Maana Biblia inasema wewe kama uko msafi,
there is no need for you to take shower.
hakuna haja wewe ukaende kuoga.
What you have to do, this is a conversation between Peter and Jesus.
Kile unapaswa kufanya. Haya ni mazungumzo ya Petero na Yesu.
When Peter denied Jesus to wash him his feet, and Jesus told him that when you don't let me do this, you don't belong to my people.
Petero alipokataa Yesu amwoshe miguu, Yesu akamwambia, kama hutaniruhusu nifanye hivi, wewe si wangu mimi, wewe utakataliwa.
You will be rejected. And Peter said, even my hands, my head, and my body, do it for me.
Petero akasema, hata mikono yangu, hata kichwa changu, pia na mwili wangu wote nioshe sasa.
And Jesus told him, whoever is clean, there is no need for him to take shower.
Yesu akamwambia Petero, yule ambapo ni msafi, hakuna haja aoge, ila kuwa anahitaji tu akaoshe tu miguu yake.
What he needs is just to wash his feet. Why is it just to wash the feet?
Mbona ni kuosha miguu peke yake?
Because when you use your feet, when you walk around, there's a dust that it comes to you.
Unapotembea miguu yako, unapotembea kuna uchafu ambapo inakukujia wewe.
Now we are, let me open your minds.
Na sasa wacha nifungue mawazo yako.
The reason of washing the feet, Jesus said that whoever is clean, there is no need for him to shower.
Sababu ya kuosha miguu, Yesu akasema yule ambapo ni msafi hakuna haja aoge,
But he only needs to wash his sins.
inafaa aoshe tu miguu yake.
If you are a born-again Christian and it happened you fall into sin, it does not mean that you have been defiled.
Kama ni Mkristo umeokoka, inamaanisha uanguke katika dhambi. Inamaanisha kuwa, haijamaanisha kuwa umechafuka.
Maybe you fall into sin by mistake because the whole body is clean, but the feet have, there is a dust on your feet.
Labda ulianguka katika dhambi kwa makosa tu, sababu mwili wote ni safi, lakini kuna uchafu katika miguu yako.
You only need to wash your feet.
Unahitaji tu kuosha miguu peke yake.
You wash your feet because you understand the word.
Unaosha miguu sababu unaelewa neno.
And washing your feet, it means repentance.
Inamaanisha kuosha miguu inamaanisha ni toba.
You repent because you are a child of God.
Unatubu sababu wewe ni mtoto wa Mungu.
You repent because you understand the Bible says so.
Unatubu sababu Biblia inasema hivi na hivi.
You repent because the Bible tells you live by repentance.
Unatoa toba sababu Biblia inasema lazima utubu.
Because when you realize that I'm clean up here and you want to go to your bed, you must wash your feet for you to remove the dust.
Unapogundua kuwa ni msafi mahali hapa na unataka kwenda katika kitanda chako, lazima utaosha miguu yako, ndiposa ukaondoa uchafu kwa miguu zako.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the meaning of living by repentance.
Hiyo ndio inamaanisha kuishi katika toba.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we here?
Je, tuko mahali hapa?
Are you here?
Je, tuko mahali hapa?
When you realize as a child of God,
Unapojigundua kama mtoto wa Mungu, maana Biblia inasema watu wangu
because the Bible says, my people, they have fallen short of the glory because of the sins.
wamepungukiwa na utukufu sababu tu ya dhambi.
When we go to sin, when our feet have gone to sin, when we have dust on our feet, it does not mean that our heart has dust.
Tunapoenda katika dhambi, wakati miguu yetu imekimbilia dhambi, wakati tuna uchafu kwa miguu zetu, inamaanisha kwa, haimaanishi kwa mioyo yote ina uchafu, inamaanisha ni miguu peke yake.
It is the only feet. So sometimes you cannot go and sleep on a white bed sheet
Wakati mwingine huwezi enda kulala kwa kitanda ambacho kina kitambaa keupe,
because automatically they will leave a mark on that bed sheet.
sababu hapo kwa hapo utaweka uchafu katika hicho kitambaa.
So what you have to do, because the other body is clean, you have to go and wash your feet.
Kile unapaswa kufanya, sababu mwili wote ni safi, lazima uende ukaoshe miguu yako.
There is no need for you washing your entire body.
Hakuna haja ya kuosha mwili wote.
That means those Christians, they fall into sin by mistake, accidentally.
Inamaanisha kuwa wale wa Kristo wanaanguka katika dhambi sababu ya kutojua, wanaanguka kwa kimakosa tu.
And how do we fall into sin accidentally?
Je, tunaanguka Kwa dhambi kwa kimakosa tu.
How many of us are righteous?
Je, ni wangapi ni wenye haki?
Now let us go back in the valley of the dead.
Na sasa tuende katika bonde la uvuli wa mauti.
Can somebody open me that scripture?
Nifungulie Zaburi 23.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Now read.
Nasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
The Lord is my shepherd, I shall not want.
sitapungukiwa na kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why are we wanting?
Je, mbona tutapungukiwa?
Why are we wanting?
Mbona tusipungukiwe?
Because, and the Bible says that the Lord is our shepherd
Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
and we shall not want. We are wanting because we are falling short of the glory of God because of our sins.
Tunapungukiwa maana yake tumepotoka katika uwepo wa Mungu sababu ya dhambi.
That is why we are wanting.
Ndio kwa maana tunakosa kila wakati, tunataka kila wakati.
And the Bible says, the Lord is my shepherd, that I will not want.
Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, kuwa sitapungukiwa.
Hallelujah. And then what does it say?
Hallelujah. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Hey, hey.
Unilaza katika malisho ya majani mabichi.
Wait. He is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
What is the meaning of a shepherd?
Je, kazi ya mchungaji ni nini?
Hello? Take care, yeah? Let's compare.
Wacha tulinganishe.
Wait, Mr. Chairman is here. Has arrived. Mr. Chairman, when you go to tender your sheep,
Unapoenda kuchunga kondoo wako,
what do you use?
je, unatumia nini?
Or cow?
Ama ng'ombe, wakati unachunga ng'ombe
What do you use?
unatumia nini?
Nipe kipaza sauti.
Je.
Chairman, wewe ushaifanya hii kazi. What do you use when you go to take care, to tender your sheep?
Oh, asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukienda kuchunga ng'ombe, inategemea ni ng'ombe gani ambao unawachunga.
Uh-huh.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Inategemea ni ng'ombe gani ambao unawachunga.
Amen.
Kuna zile ng'ombe kiburi, unakuwa na rungu.
Yes. Uh-huh.
Na kuna ile ng'ombe ambayo ina kifanya unakutumia hata matawi.
Matawi, si ndio?
Yes.
So, wewe umejua hii maneno, si ndio? Ile stubborn lazima ugonge kwa pembe huku na rungu kabisa ili isikie maneno.
Kabisa.
Sasa the Bible says here, why is it that the Bible says that can you read that? Can you give me an English version? English version. Let me, you must understand the word of God.
Lazima tuone neno la Mungu.
The Lord is my shepherd. I lack nothing. He makes me lie down in a green pasture. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right path for his name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Huh? The what? Why is it that God says that my rod and my staff?
Mbona Bwana anasema fimbo yangu?
It is because you are stubborn.
Sababu nyinyi ni wasumbufu.
You Christian, you are stubborn.
Wakristo ni wasumbufu.
Christians are very stubborn.
Wakristo ni wasumbufu zaidi.
That is why our shepherd, normal shepherd us with a rod.
Lazima, ndio kwa maana mchungaji wetu anatuongoza na fimbo.
Because you need the rod.
Unahitaji fimbo.
To take care of these flocks.
Kuchunga kondoo wake.
I saw in Uganda,
Niliona pale katika Uganda kuna mchungaji kule.
there is a pastor that those people who miss to come to church on Sunday,
Wale huwa wanakosa kuingia kanisani Jumapili.
when you come on Sunday, you have to lie down in the altar.
Unapokuja Jumapili lazima ulale katika madhabahu.
He takes a rod.
Anachukua fimbo, anakuchapa.
He flogs you. You receive a thorough beating.
Unapata kichapo kweli kweli.
Why did you fail to come to church on Sunday?
Mbona hukukuja Jumapili iliyopita?
Hallelujah. You know, some people know they were condemning that pastor.
Hallelujah. Watu wengine walikuwa wanahukumu na kumkemea mchungaji.
They don't need to condemn that pastor.
Hawafai kumkemea mchungaji.
Because that is his area of, that is his calling.
Wacha nikwambie, huo ndio mwito wa mchungaji.
That is his calling.
Hiyo ndio mwito wake.
That I cannot act into his calling.
Siwezi enda kama mwito wake.
That person is evangelist.
Huyo mchungaji ni mwinjilisti.
God has only given him grace to take care of the church.
Mungu amempatia neema ya kulea kanisa.
And you find those people are flogged.
Unapata wale wamepigwa.
And the next Sunday he'll come, Papa,
Je, Jumapili nakuja anasema baba, baba, niombee baba.
Papa, pray for me, Papa. You can flog me more.
Unaweza nipiga zaidi.
Grown up men with beards.
Hata watu walio na mandevu.
And big mama with big vitambas. Hallelujah.
Hallelujah.
You can flog me more.
Unaweza nipiga mingi zaidi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Why?
Kwa nini?
Because that man has the grace
Huyo mtumishi ana neema ya kuchunga kanisa.
to take care of the church. Let me try to apply this here.
Wacha nijaribu kuleta hiyo hapa.
See whether we'll stick here.
Utaona kama watu watakuwa hapa kweli.
That pastor is useless.
Yule mchungaji ni bure kabisa.
Why does he flog me?
Mbona ananipiga mimi?
But the Bible says that he leads us with his rod and the staff.
Biblia inasema hivi, yeye anatuongoza na fimbo yake, ambapo na mkongojo wake kukuongoza, sababu wewe ni msumbufu na anakupenda wewe.
Leading you with his rod and the staff because you are stubborn. And he loves you. He does not want you to get lost.
Hataki wewe ukapotee.
So, when God strikes you, this is what happens.
Wakati Mungu anakuadhibu, hii inafanyika hivi.
Because when you are a stubborn sheep,
Kama wewe ni kondoo ambayo ni msumbufu,
you have seen someone's neighbor's maize,
umeona mahindi ya jirani,
and you want to destroy neighbor's maize.
unataka kuharibu hayo mahindi ya jirani.
What will God do? What will the shepherd do?
Je, mchungaji atafanya nini?
He will flog you.
Atampiga kondoo.
So, the reason of a rod is to make us go straight.
Kwa hivyo sababu ya fimbo ni kutufanya kuwa tuende sambamba.
And he says that he leads us in his path of righteousness without Lord using the rod.
Na pia anasema anatuongoza katika njia ya haki bila Mungu kutumia fimbo.
My friend, let me tell you.
Wacha niwaambie rafiki zangu,
In the kingdom, there are principalities, the principles.
katika ufalme wa Mungu kuna kanuni.
The principles of the kingdom, every Christian must follow.
Kanuni za ufalme wa Mungu. Kila Mkristo lazima afuate.
That is the rod of God.
Hiyo ndiyo fimbo ya Mungu. Hiyo ndiyo njia ya Mungu.
You are not free to sin.
Wewe hauna uhuru wa kutenda dhambi.
And the Bible says, we have become the slaves.
Na Biblia inasema tumefanyika wafungwa.
We are not free to sin.
Sisi hatuko huru kutenda dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
You see other people sinning,
Unaona watu wengine wakitenda dhambi, unaanza kutamani hiyo dhambi.
you just admire. I wish I was one.
Ningejijua na ningetamani ningekuwa mmoja.
You just swallowing the salivas,
Unameza tu mate yako pale.
talking to yourself.
Unajiongelesha kuwa ulimwengu ni mzuri.
The world is beautiful. But in the moment you take your leg and go try there,
Lakini unapotoa mguu wako kwa laini ya Mungu na ukafanya mambo yako, Mungu anakupiga na fimbo yake, anakurejesha kwa njia yake.
God strikes you. He brings you back to the Lord. That is why the Bible says that he leads us in the path of righteousness.
Ndio kwa maana Biblia inasema yeye anatuongoza katika njia ya haki.
The Lord does not want you to go astray.
Mungu hataki wewe uende katika njia ya upotofu.
No, does not he want you to look aside.
Hataki wewe uangalie kando.
When you try to sneak, because he has the rod, he strikes you.
Unapojaribu kutoka nje, manake ana fimbo, lazima akuchape.
Where are you going?
Je, unaenda wapi?
You think I'm asleep?
Unadhania nilikuwa nimelala?
Go back.
Rejea kwa njia, kwa sababu ya upendo.
Because of the love. And the Bible says, it is for the sake of his name.
Na pia Biblia inasema ni sababu ya jina, juu ya sababu ya jina lake, sababu umebeba jina lake.
Because you bear his name, he does not want his name to be defiled.
Hataki jina lake lichafuliwe, lazima akuchape, akurejeshe.
That is why he strikes you, brings you back. You don't belong there.
Wewe sio pale, wewe ni wa hapa.
You belong here. Let us follow this.
Wacha tufuate hii.
Even though things are hard, in these ways of salvation, that is the valley of death you are going through.
Ingawaje mambo ni magumu katika hii safari ya wokovu, hiyo ndio bonde la uvuli wewe unapitia.
I am about to give up because of challenges.
Ninapigia kuchoka sababu ya changamoto, ninahisi kuondoka sababu ya ugumu.
I am about to quit because of hardship. But he says, when you go through the valley of death,
Lakini pia anasema unapita katika uvuli wa bonde la uvuli wa mauti, Wewe usiogope.
be afraid. At the end there, he says that he prepared a table before your adversaries.
Hapo mwisho anasema anaandaa meza mbele ya maadui zako.
In the time of a valley,
Wakati wa bonde, wewe bado uko katika safari.
you are still on a journey. But at the arrival
Lakini kwa kwale kwa hapa kwa kufika pale, katika kufika katika hatima yako, anasema
to destination, he says that he prepares a table before you,
anaandaa meza mbele yako,
before your adversaries.
mbele ya watesi wako.
The word preparation of the table means
Biblia inamaanisha maandalizi ya meza inamaanisha
that there is a point where it will come that struggle will come to an end.
kuna mahali itafika, kung'ang'ana itafika katika mwisho.
You will sit down and enjoy.
Wewe utaketi chini na kufurahia.
When Joseph was shown dreams, he was a dreamer.
Yusufu alipoonyeshwa ndoto, alikuwa ni muotaji tu.
He dreamed that his brothers and his father and mother, they were bowing down to him.
Akaona jamii yake inamuinamia.
When he tried to speak, he was sold.
Alipojaribu kuambia, hao wakamuuza.
It was not out of jealousy.
Si ilikuwa sababu ya wivu, ilikuwa ni maandalizi ya Mungu.
It was God's preparation. He had to go through hardship.
Lazima ilikuwa apitie magumu.
The Bible says they wanted to kill him.
Biblia inasema walitaka kumuua, wakamtupa katika shimo.
They throw him in the pit. And the Bible says, even if I go through under the valley of the death,
Biblia inasema ingawa napita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa.
I should not be afraid. They wanted to kill
Wakataka kumuua Joseph, wakataka kumuua Yusufu, lakini hawangemuua.
Joseph, but they could not kill him because God had not intended for them to kill him.
Manake Mungu hakukusudia wamuue.
God just wanted him to be separated
Mungu alikuwa anataka tu Yusufu atengwe kwa jamii yake.
from his family. There are some things when God wants to fulfill in your life,
Kuna vitu wakati Mungu anapotimiza katika maisha yako, lazima upite katika hatua ya kutengwa.
you must go through separations. You must go through separations for the dream to be fulfilled.
Lazima utatengwa ndiposa ndoto itimizike.
Joseph was to be separated.
Yusufu ilikuwa atengwe.
They were not haters, but they were destiny supporters because they supported him to go and become a prime minister
Hawakuwa wanamchukia tu, lakini walikuwa ni watu ambao kusaidia hatima yake. Maanake walimfanya akafanyika waziri mkuu Misri, ambapo ni nchi ya utumwa.
in a foreign country. Hallelujah.
Haleluya.
Some things when it happened to you,
Mambo mengine hapo kutendekea, unaanza kusema Mungu wangu.
hallelujah.
Haleluya.
When people mock at you, when people speak ill of you, let me tell you, you might think that they are destroying you, but they are promoting you to a glory.
Wakati watu wanakukejeli, watu wanakuongelea mabaya, wacha nikwambie, unadhania wanakuangamiza, lakini wanakuinua katika utukufu.
What you need to do, hold on, because you are going through the valley of death.
Kile unapata kufanya wewe, simshikilia papo hapo, kwa sababu unapita katika bonde la uvuli wa mauti.
Don't fear.
Wewe usiogope, usiogope.
Don't be afraid. The Lord is your shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wako.
You are being promoted from glory to glory, from one level to another,
Wewe Mungu anakuinua katika utukufu hadi utukufu mwingine, kwa kiwango kimoja hadi kiwango kingine.
because we follow Jesus.
Maana tunamfuata Yesu Kristo.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Hallelujah.
Haleluya.
Why are you crying?
Je, mbona unalia?
You quit church.
Unakimbia kanisani, unakaa nyumbani, unakimbia wokovu.
You stay at home. You quit salvation. Let me tell you, because you have quitted, instead of going forward, you go backwards.
Wacha nikwambie, sababu umekimbia wokovu, badala ya kuendelea mbele, wewe unarejesha mguu nyuma, unarejea nyuma, unarejea nyuma zaidi, na watu wanaenda mbele.
You go backwards. You go backwards. And people are going forward. We have been told through the woman of God here, the book of the book of Amos, that it says, all to you, those who admire the day of the coming of the Lord.
Tumeambia na mtumishi wa Mungu mahali hapa katika kitabu cha Amosi 5 anasema, ole wenu wanaotamani siku ya kuja kwa Bwana.
The question is, are we prepared?
Swali ni, je, tuko umeandaliwa?
Some of us normally say, I forgive you in heaven.
Wengine wetu nasema nitakusamea pale mbinguni.
In heaven there's no forgiveness.
Mbinguni hakuna chumba cha kusameana, hakuna mbinguni toba.
In heaven there is no repentance. In heaven is a place of judgment.
Maba huku mbinguni mahali pa hukumu tu.
So if you have wronged your brother, your sister, find a place here on earth.
Kama umekosea ndugu yako, dada yako, tafuta sehemu hapa duniani, wewe tafuta amani na yeye.
Look for peace. Hallelujah.
Haleluya.
Do you know how many things people speak against me?
Je, unajua watu wengi, mambo ngapi watu wanaongea kuhusu wewe mtumishi?
Me. Hallelujah.
Haleluya.
How many things people speak against me?
Watu wangapi, mambo ngapi yananenwa kinyume na mtumishi?
But the question is,
Lakini swali ni,
no, before I ask the question, Jesus said,
kabla niulize swali, Yesu akasema
by the witness of 2-3 people,
Kwa ushahidi wa watu wawili ama watatu,
then the person proved to be guilty.
yule mtu anafanyika kuwa ana makosa,
But without any proof,
lakini bila thibitisho.
Jesus was called
Yesu
a Beelzebul.
aliitwa mfalme ambaye anatumia mtu ambaye anatumia nguvu za giza.
Was he the one?
No.
Hello?
Hello?
Was he the one?
Hapana.
Why was he being called?
Mbona Yesu akaitwa Beelzebubu?
And here, the Bible says that he sat with tax collectors
Na hapa Biblia inasema aliketi na watoza ushuru na wenye dhambi, na pia na wote watenda dhambi.
and the sinners. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And they started condemning him.
Na sasa wakaanza kumkemea.
Why are you sitting with sinners?
Mbona unaketi na watenda dhambi?
You should be sitting with the righteous.
Unapasa kuketi na wenye haki.
You should be coming to us.
Lazima ungekuwa tukujia sisi.
Why is this person sitting with sinners?
Mbona mtu anaketi na watenda dhambi?
Because they were righteous and they despise sinners.
Manake walikuwa wenye haki na wakakataa wenye dhambi.
But Jesus told them, I did not come for holy.
Yesu akawaambia, mimi sikukuja wenye haki, nilikuja watenda dhambi, kuonyesha njia, kuonyesha mwelekeo.
I came for the sinners to show them the way, to show them the direction. That is why he sat with them.
Ndio kwa maana Yesu akaketi pamoja nao.
And why do we sit with them?
Mbona tunaketi pamoja nao?
We show them love.
Tunaonyesha upendo, tunaonyesha kwa tunawapenda, tunaonyesha umoja, ndiposa ukapokea kile umebeba.
We show them care. We show them unity for them to accept what you are carrying. Hallelujah.
Haleluya.
There's some people need love
Kuna watu wanataka tu kupendwa ama upendo ili wakashughulikiwa vyema, hata ingawaje ni watenda dhambi na wewe ni mwenye haki.
to be taken care of, even if they are sinners and you are righteous. You just need to go and to that person.
Unapasa tu muende huyo mtu, wewe hata usimhubirie, inapata tu muonyeshe upendo.
Don't even need to preach, but you need just to show love. Hey, brother, Jesus loves you.
Ya, ndugu yangu, Yesu anakupenda.
I saw one clip.
Niliona mahali fulani
There's a pastor who was preaching in a plane.
kuna mchungaji alikuwa anahubiri kwa ndege.
He was preaching and then a young man rose up.
Alikuwa anahubiri na kijana fulani akainuka.
And then he told that old man, why are you making noise to me?
Akamwambia yule mzee, mbona unanipigia kelele katika ndege hii?
Why are you disturbing me?
Mbona unanisumbua?
And the old man, the pastor used to say, was just telling the man
Yule mchungaji alikuwa anamwambia yule kijana, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
that Jesus loves you. Jesus loves you. And then that man became annoyed.
Yule mtu akakasirika zaidi.
He slapped the man of God.
Yule kijana akampiga mtumishi wa Mungu.
What was the reaction?
Je, ile ni mwelekeo wa ule mchungaji ilikuwa ni nini?
The man of God shouted.
Yule mchungaji wa Mungu akasema, akapiga kelele, akalia.
He cried. But he never condemned that young man.
Lakini hakukemea yule kijana mdogo.
What he continued saying, Jesus loves you.
Ila alienda kusema, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
Jesus loves you. Because of that persistence, because of that spirit of persistence, that word Jesus loved you touched that young man.
Sababu ya huo mfululizo, sababu ya roho wa kufululiza, hiyo neno Yesu anakupenda iliguza yule kijana.
And that young man fell in tears.
Yule kijana akaanza kulia, akapiga magoti na akaanza kuomba msamaha.
He knelt down and started apologizing. Immediately the servant of God prayed to him.
Hapo hapo mtumishi wa Mungu alipomwombea,
You see, first, bad thing has happened, but the joy is the soul has been won.
ya kwanza kibaya kimetendeka, lakini furaha ni na nafsi imeokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you appear before people, when they reject you, when they call you names, don't run.
Unapoonekana mbele za watu, wanapokukataa, wanapokuita majina, wewe usikimbie.
There is one thing I did,
Kuna kitu kimoja nilifanya na ninajutia zaidi.
and I'm regretting. When I was in church Kawangware,
Nilipokuwa katika kanisa pale makao Kawangware,
I think I told you that story because of our visitors.
ninajua niliwaambia, lakini sababu ya ugeni wetu.
There is a woman who used to be in that church.
Kuna mwanamke fulani alikuwa katika ile kanisa, alikuwa analia zaidi,
She used to cry a lot. She begged us for a very long time.
alitusi kwa muda mrefu mwingi zaidi.
Pastors, I need prayers in my house.
Wachungaji, naomba maombi kwa nyumba yangu.
And then one day she insisted.
Wakati mmoja akasema kwa naomba,
She held our hands and told us, we are not leaving, we go with you.
akatuambia kuwa leo ni washika mkono naenda na nyinyi.
We decided to go with that woman.
Watumishi kama kwa na huyo mwanamke,
And the bad luck,
lakini bahati mbaya walikuwa wawili, na pia walikuwa wawili, wanawake wawili, wanaume wawili.
they were two. And we were also two. Two women, then two men. And that woman with her in-law, her sister-in-law,
Huyo mwanamke ambapo alikuwa na shemeji yake, ambapo dada yake mkwe, na mimi hapa na mtumishi mwenzake, wakaenda pamoja katika ile nyumba.
and me, and my fellow servant. So we went together in that house. Remember, she's married.
Kumbuka ameolewa.
When we arrived there,
Walipoingia mahali pale, kaanza kuomba, na hapo hapo
he started praying. And immediately, someone ran and told the husband of that woman,
mtu akakimbia akamwambia mume wa huyo mke,
your wife has brought men in your house.
mke wako ameleta wanaume katika nyumba yako, kimbia tuende.
Run, let's go. They were drunkard.
Walikuwa ni walevi.
The person came.
Yule mtu akaja.
Then we They are sharing the word.
Tulikuwa pale tukihimizana kwa neno.
And then it happened.
Na
The mother to that young man came.
yule mama huyo kijana akaja,
Then he sat down. She sat down.
akaketi chini, akaanza kushiriki katika neno.
Started sharing the word. Immediately the husband came.
Mume akaingia.
The husband came.
Yule mume akaingia.
And then my fellow servant made a mistake and told the person, welcome.
Mtumishi mwenzake akafanya makosa, akamwambia yule mtu, karibu.
The answer was, why are you welcoming me in my own house?
Jibu swali ilikuwa ni, mbona unanikaribisha katika nyumba yangu?
He went to bedroom.
Akaingia katika kiti cha mahali pa kulala.
Our hearts started beating.
Mioyo ya mtumishi ikaanza kugonga.
We thought he had gone for machete.
Tulidhania ameendea upanga,
But I thank God he came up with a small Bible.
lakini nashukuru Mungu akaja na Biblia ndogo.
He did not sit at the bed.
Hakuketi pale kitandani, alikaa pale kando ya mlango, akafungua Biblia, tukaendelea tukakushiriki neno.
He sat at the doorside. He opened the Bible. We continued. We shared. And then he asked us one question.
Na akauliza swali moja,
And as whose authority, you servants of God, you are here?
je, chini ya mamlaka ya nani nyinyi mko katika nyumba hii?
And then if I can look around, you are two, and these women are two.
Na sasa pia nikiangalia nyinyi ni wawili na wanawake pia ni wawili.
What were you doing here?
Je, mlikuwa mnafanya nini mahali hapa?
They all four of you.
Mko wanne sasa.
Then someone ran and told the mother, your son want to kill the servants.
Mtu akakimbia akamwambia yule mama, mtu wako, mtoto wako anataka kuua watumishi.
The mother came crying, please don't do that.
Yule mama akaja akilia, tafadhali usifanye hivyo, wewe una jirani wewe.
You are cursing yourself. The man started.
Yule mtu akaanza kupiga mayowe.
He started shouting. We kept quiet because of shame.
Watumishi wakanyamaza sababu ya aibu.
My fellow servant told me,
Mtumishi mwenzake akamwambia, lazima tutaenda.
we have to go. Do you know what the Bible says?
Je, unajua ni Biblia inasema nini?
I said yes.
Nikasema ndiyo.
Okay, let's do it.
Na sasa tuifanye.
He went first at that door.
Akaenda kwanza katika mlango, akakunguta mavumbi na akaenda.
He went. Because the Bible says, where they don't welcome you,
Sababu Biblia inasema mahali ambapo wasipokukaribisha kunguta mavumbi na sasa na uende.
and go. It is a sign of judgment.
Wacha niwaambieni ishara ya hukumu.
What happened to that one young man?
Kile mtendekea huyu kijana, wiki moja baadaye yeye alishikwa miezi 8 katika gereza.
1 week later, he was arrested. 8 months in a prison. The mother and the wife went to that prison.
Yule mama na binti yake wakaenda kwa ile jela, wakamwambia yule kijana,
Then they told that young man, when it happens, you come out of this place.
itakapofanyika utatoka katika jela hii,
Look at those two young men of God and apologize to them.
watafute wale watumishi wawili na ukawaombe msamaha.
He said, I will.
Akasema nitafanya.
Yes, he came out of the prison and he came to church.
Alitoka nje ya jela akaja kanisani.
But he came to church drunkard.
Alikuja kanisani kama amelewa,
He started shouting there.
akaanza kupiga makelele kanisani.
He was filled with the evil spirit.
Alikuwa amejaza na roho uovu.
We say, what the hell is this?
Akasema, je, ni nini hii?
We finished.
Tukamaliza
That very week,
hiyo wiki tu,
someone came with a rungu.
mtu akaja na kitu fulani
He hit him on the neck.
akampiga kwenye shingo, akaanguka chini na akakafa papo kwa hapo.
He fell down. He died on the spot. Hallelujah.
Haleluya!
Judgment from the man of God.
Hukumu kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
That's why, let me hold my tongue.
Ndio kwa maana wacha nishikilie ulimi wangu,
I speak a blessing upon your life.
nanena baraka juu ya maisha yako, si maovu, si hukumu.
Not evil. No judgment. The Bible says, yes, it is biblical.
Biblia inasema, wacha niwaambie, ndio ni katika Biblia.
But sometimes it's not just judging ourselves.
Kuna wakati unajihukumu.
Why did I do this?
Je, mbona nilifanya hii?
I should have preached that young man.
Ningemhubiria ule kijana,
But because that the man I was working with
kwa sababu mtu nilikuwa nikitembea na yeye, yeye ni mwinjilisti.
is an evangelist. Evangelists, don't joke with them.
Wainjilisti usilete mzaa nao.
Evangelists and the prophet, they can take a machete and kill you.
Wainjilisti na manabii wanaweza chukua panga na wakakuua, lakini mchungaji yeye ataponya vidonda vyako, atakwambia usijali, itakuwa sawa na wewe, nenda ukae pale unisubiri, utakuwa sawa na wewe.
But a pastor will nurse your wounds. Worry, you shall be well. Go and sit there, wait for me. Shall be well. But evangelist will say, is this your wound?
Lakini mwinjilisti atasema hii ndio kidonda chako, anaongeza.
Eh. Praise God.
Bwana asifiwe.
So when Jesus came, he came for the sinners, not for the righteous.
Yesu alipokuja alikuja kwa wenye tenda dhambi, si wenye haki.
Go back. Let's go back here
Turudi nyuma pale
in verse 25.
mstari 25.
Verse 25 of chapter 14. Let's read and hear what the Bible says.
Tusome, anasema Biblia inasemaje?
Now the great multitude went with him, and he turned and said to them, if anyone comes to me and does not hate,
Umati mkubwa wa watu ulikuwa ukisafiri pamoja naye. Yesu naye akageuka akawaambia, mtu yeyote anayekuja kwangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hatanipenda mimi zaidi ya baba yake na mama yake, mke wake na watoto wake, ndugu zake na dada zake, naam hata maisha yake mwenyewe.
Is the Bible being fair here? Jesus said that whoever wants to become my
Yesu akasema, ambaye atakayefanyika mwanafunzi wangu lazima achukie mama yake na baba yake, jamii yake, hata mke, hata mke, hata mke.
he must hate his mother and father, his family, and the wife. The wife. The wife. Omol. Omol.
Ndugu yangu Omol, hata mke.
The wife. The Bible is not being fair here. Not only the wife, even the husband.
Si hata mke pekee, hata wanaume.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi?
Na Yesu Mwokozi wangu,
Honi watoto, hapana, nimekataa.
hapana, nimekataa kabisa.
Baba ni mke, nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Honi mume wangu, nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Honi mali yangu, nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Honi ndoa yangu, nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
The Bible says, now the great multitude went with him.
Biblia inasema umati mkubwa ukaenda pamoja naye.
It was a great what?
Umati mkubwa ilienda pamoja na Yesu.
Went with Jesus. And Jesus began to teach them.
Yesu akaanza kufunza umati huu.
He began to tell them,
Akaanza kuambia,
if anyone comes to me
yeyote ajaye kwangu
and does not hate his father and mother,
na achukii mama yake na baba yake, mke na watoto wake, ndugu na dada, ndiyo
wife and children, brothers and sisters, yes, and his own life,
hata maisha yake mwenyewe,
also he cannot be my disciple.
hata yeye hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Kati Joshua. Huh? Oh yeah. Hapo kwa bibi unaonaje? Hapo si iko fair. Iko fair. Ah, brother. Ndugu amesema hapo iko fair. Iko fair. Hivyo anasema hajaoa. Kwa maisha yako iko fair. Ah, hiyo wacha niwaambie sasa. Si vile tunavyofikiria. Sawa sawa. The same apply, wanakati inazungumza kuhusu mke pia ina apply kuhusu mume. Usifikiri ni mke pekee. Sasa wacha niwalete hapa kwa kuelewa sasa, kwa kuelewa. The point of understanding.
Wacha katika kitengo cha kuelewa.
When he speaks about hating your wife, it also speaks about hating your man.
Inaponena kuhusu kuchukia mke wako, pia hata mke mume wako.
So you're supposed to sit together as man and wife,
Lazima uketi pamoja mke na mume.
come to agreement.
Kujeni katika makubaliano.
You should know why you are in salvation, and he should know why he is born again.
Inafaa ujue kwa nini uko katika wokovu. Lazima ajue kwa nini ameokoka.
The Bible says that two cannot walk together unless they agree.
Biblia inasema wawili hawezi tembea pamoja.
So we must put the agreement on the table
Lazima tuweke makubaliano katika meza kuwa tumeamua hakuna kitu kitachotutenga.
that we have decided. Nothing will separate us from God. When we come across the word that even my wife, tell your wife, my wife, I will not make you lose the kingdom.
Tunapofika katika neno, hata mke wangu, ambia mke wangu, mke wangu, sitakufanya ukose ufalme.
A wife, wife, tell a husband, my husband, I will not make you lose the kingdom.
Mke wangu, mume wake, ambia mume wako, mume wangu, sitakufanya ukose ufalme.
Instead,
Baada ya hiyo,
nilikuwa nikushike mkono lakini you are not mine. Instead,
baada ya hayo,
you hold the hand and tell her, let us press on.
wewe unamshika mkono, mwambie wacha tuendelee mbele,
Don't make me lose the kingdom.
usinifanye nikose ufalme.
Bible says,
Biblia inasema
Woe to those who makes other fall.
Ole wao wanaofanya wengine kuanguka.
You hear?
Unasikia hivyo?
You say that I should hate you.
Inasema kuwa nikuchukie.
Do you want me to hate you?
Je, unataka nikuchukie?
You hate me.
Je, unanichukia?
It is the Bible.
Wacha nikwambie ni andiko.
Now let us embrace the love of God
Wacha tufanye upendo wa Mungu na tukapate kuwa je, Mungu anataka nini, na tukaifanyie kazi.
and find out what does God want from us and work on it. We will overcome the devil.
Tutashinda shetani katika ndoa yetu, katika huduma wetu.
In our marriage, in our ministry, the Bible says God has given us power over Satan.
Biblia inasema Mungu ametupa nguvu juu ya shetani.
I've given you power.
Ametupa nguvu.
Cast the devil and he shall flee.
Mkemee shetani naye atakimbia.
Cast the devil, he shall flee.
Mkemee shetani yeye atakimbia.
Let's continue.
Tuendelee.
Hello? Terry hayuko. Nani ako na Georgina? Kuja. Come. Georgina, come. Umesikia neno?
You have heard the word.
She is your daughter.
Ni binti wako.
But the word says,
Lakini neno linasema
sio ile chuki tunafikiria,
it's not the hate that we think of.
chuki ya mabaya. It means kama mama ni mchawi, don't follow her witch.
Inamaanisha if the mother is a witch, usifuate uchawi wake.
Sawa. Naelewa?
Ndio.
Chukia uchawi wake.
Hate her witchcraft, but accept God.
Kubali Mungu. Unasikia? Tunaelewana? Haijamaanisha uchawi. The same Bible says that.
Biblia hiyo pia inasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Children, respect your parents in the Lord. Honor your father and your, so that your day may be increased.
Heshimu baba yako na mama yako, ndipo siku zako duniani ziongezeke.
But here Jesus says, whoever wants to come to and follow me should hate his father and mother, and also the sister and the brothers.
Hapa Yesu anasema, ambapo anataka kunifuata mimi, lazima achukie mama yake na baba yake, na pia dada yake, na pia ndugu zake.
That means your mama should not make you fall into sin.
Inamaanisha mama yako asikufanye usianguke katika dhambi.
Your mother should not drive you away from the presence of God.
Mama yako asikuondoe katika uwepo wa Mungu.
That is where the hatred is created.
Hapo ndipo chuki inaingilia, kwa sababu wakati tu
Because the moment she refuses to listen to her, the mother says,
anakosa kusikiza mama, mama anasema wewe ni msumbufu, wewe ni msumbufu, sababu unisikizi.
you are very stubborn. You are very stubborn because you don't listen to me. This child is very stubborn because she has refused to listen to her evil thoughts.
Huyu mtoto ni msumbufu sababu amekataa kusikiza maovu yako.
That is when she becomes a threat.
Ndio kwa maana anafanyika kuwa tisho kwake.
And it says,
Na inasema
hate your sister.
chukia dada yako,
Hate your sister.
mchukie dada yako.
You are not hating her, but you hate the behavior in her.
Wewe umchukii, unachukia tabia iliyo ndani yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
In fact, you remain one blood.
Inamaanisha kwa nyinyi je damu moja.
And the Bible says, hate her.
Biblia inasema wewe mchukie.
When it says hate her, it means that when you are not careful, if she is not righteous before God,
Inaposema mchukie, inamaanisha usipokuwa makini, kama yeye si mwenye haki mbele za Mungu, anaweza kukuvuta na kwa kuondoa katika uwepo wa Mungu.
and take you away from the presence of God. Lazima kuwe na mipaka.
There will be a boundary there.
Kwako wewe kulinda wokovu wako,
For you to take care of your salvation, there must be a boundary.
lazima kuwe na mipaka. Be watchful.
Lazima uwe makinifu.
Hate what she's doing against God.
Chukia kila anafanya kinyume na Mungu.
But there is a family love.
Lakini kuna upendo wa jamii ambapo mpende.
Love her. But when it comes, she's a drunkard.
Inapofika yeye amelewa,
She is introducing you to drunkenness.
anakuelekeza katika ulevi.
Hate her in that area.
Wewe mchukie katika hiyo kitengo, usikubaliane naye katika ulevi.
Don't agree with her in that area. But still family love, still there.
Lakini katika upendo wa jamii, wewe wacha upendo wa jamii uendelee.
Are you getting?
Je, unaelewa?
Hiyo ndo inamaanisha chuki.
That's what it means to hate.
So mtu usitoke hapo uende uchukie mama yako na baba yako useme Biblia ilisema.
Don't hate your mother while you say the Bible says.
Chukia ile kazi mbaya ambayo haiandamani na mapenzi ya Mungu.
Hate the evil deed that is within her that is against God.
When you hate that evil deeds, it means that you are pushing her away from attracting you to enter in that position.
Unapochukia hayo mambo maovu, unamsukuma mbali asikuvutie na mambo yake maovu.
You take your stand, you take your route.
Wewe unachukua msimamo wako. Wewe unachukua msimamo wako tu.
Listen to what it says.
Sikia vile inasema.
It says in verse 27, Oh, this happens because we want to become the disciples.
Mstari 27. Inafanyika sababu tunataka kuwa wanafunzi wa Yesu.
You are under the teachings of Jesus.
Wewe uko chini ya mafunzo ya Yesu.
You want to become the disciples of Jesus.
Unataka kufanyika mwanafunzi wa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Saa inaenda aje mbio hivyo? I have to finish.
Nenda nikimaliza.
Verse 27 it says, and whoever does not bear his cross and come after me cannot be my disciple.
Na asiyeubeba msalaba wake na anifuate mimi hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Ukitaka kumfuata Yesu, ajikane nafsi yako, ujitwike msalaba na kumfuata Yesu. Nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi, atakupumzisha ndugu, na pumziko la milele. Ayatafuta, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni yeye, ni rafiki wa karibu. Hallelujah. Atukane nafsi yako. I already say that you want to become a disciple of Jesus, hate your life.
Kama unataka kumfuata ufanyike mwanafunzi wa Yesu, chukia hata maisha yako mwenyewe.
And the Bible says, love your neighbor as you love yourself.
Na Biblia inasema, penda jirani yako jinsi unavyojipenda.
The one who loves himself can hate himself.
Yule anayejipenda, je, anaweza jichukia kweli?
Hallelujah.
Hallelujah.
You don't hate yourself, but you hate the desire of your flesh.
Wewe haujichukii. Unachukia tamanio la mwili wako.
What this flesh drives you into,
Yale maovu mwili huu unakusukuma, wewe ichukie
hate it and love God with all your heart, with all your minds, with all your money, with all your riches.
na mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa mawazo yako yote, na kwa pesa yako yote, una utajiri wako wote.
It is the Bible.
Ni andiko limesema.
Some of us, we normally say, love God with all your mind.
Wengine wetu huwa tunasema penda Mungu na mawazo yako yote na nguvu zako zote, ndiyo
Yes, God. With all your strength, yes. With everything about you, yes.
kila kitu kukuhusu hiyo ni sawa.
Like in that area of money, God, can we go back to the table?
Kitengo cha pesa tu, Mungu ndiye tunaweza rejea katika meza.
Let us agree on this.
Wacha tukubaliane kwa haya.
Hapo kwa pesa, Mungu, hapo kwa pesa hapo ulikosea kidogo. Hey, hiyo ndo tunaanza kuambia hapo kwa pesa Mungu, wewe unajua vizuri sana umekosea kidogo. Sasa hapo lazima turudi kwa meza tufanye makubaliano vizuri. Ningesema pana Bwana Mungu wako, yes. Kwa akili zako zote ni sawa. Kwa mali yako, hapo kwa mali. Kwa mawazo yako yote, kwa nguvu zako zote ni sawa. Lakini hapo kwa pesa Mungu, hata mimi nataka pesa. Watu wengi husema hivyo. But let's see. It says
Kino cha tuone inasema
that if you want to become a disciple,
kama unataka kufanyika mwanafunzi,
a disciple means someone who's ready to learn.
mwanafunzi na maisha ya mtu ambaye tayari kujifunza.
And when you are a learner, it comes a time when you are graduate, you also become a teacher.
Kama wewe ni unajifunza, inafanya ifika mahali kwa unahitimu, unafanyika pia mwalimu.
The work of disciples is to make the disciples.
Kazi ya wanafunzi na kufanya wengine wanafunzi.
Because Jesus told the disciples that go ye to the world and make the people of nation my disciples.
Yesu akamwambia wanafunzi, nendeni kote ulimwenguni, wafanyeni watu ulimwenguni kuwa wanafunzi wangu, wafunze kuelewa yale nimewafunza.
Teach them to observe what I've taught you. God is sending us to teach the word of the kingdom.
Mungu atutuma tukafunze neno la ufalme, na neno tumeambiwa tufunze ni neno tu la toba na haki.
And the word we have been told to teach is a word of repentance, righteousness. That is why God says that he leads you in the path of righteousness and goodness.
Ndio kwa maana Bwana anasema anakuongoza katika njia ya haki ambapo pia ni ya wema.
Hallelujah.
Haleluya.
At the end,
Na hapo mwisho,
through your struggling, he says that he now prepares a table before you,
kwa kupitia kung'ang'ana kwako, anasema anaandaa meza mbele yako,
before your adversaries.
mbele ya maadui zako.
When the table has been prepared, there is no more struggling of walking again.
Wakati meza imeandaliwa, hakuna kung'ang'ana kutembea tena.
You sit down and enjoy the food.
Wewe unaketi chini na unafurahia chakula.
You now relax.
Wewe sasa unatulia.
Good things are the way coming.
Mambo mazuri yako njiani yanakuja.
Don't focus on the failures.
Usitazamie mambo ya mwanguko.
Don't focus on hardship.
Usitazamie magumu.
Don't focus on hard life.
Usitazamie maisha magumu.
Don't focus on people talking ill against you.
Usitazamie watu wananena mabaya kinyume kinyume na wewe.
Let me tell you, in the valley of death, the reason to why it is happening like that, the devil wants you to quit.
Wacha nikwambie, katika bonde la uvuli wa mauti, ndio kwa maana kwa nini inatendeka hivyo. Shetani anataka wewe utu uondokee, sababu Biblia inasema anakuja kuiba, kuua na pia na kuharibu.
Because the Bible says he comes to steal, to kill, and to destroy. He knows your destiny is great.
Anajua hatima yako ni kuu, ndio kwa maana anajaribu kukuzuia
That is why he's trying to block you by bringing evil things ahead of you.
kwa kuleta mambo mabaya mbele yako.
But let me tell you, if you are a child of God, agree God to shepherd you,
Pia wacha nikwambie, kama wewe ni mtoto wa Mungu, kukubali Mungu akuongoze, akakuongoze, na katika mwisho wewe utafurahia.
to lead you. At the end, you will enjoy. God is leading you to your destiny.
Mungu anakuongoza katika hatima yako.
When you arrive to your destination, no more crying.
Unapofika katika hatima yako, hakuna kulia tena.
You will remain to be to testify.
Utasimamia tu kushuhudia.
You will tell people, I was like this and that.
Utawaambia watu, nilikuwa hivi na vile, nilikuwa nikilia usiku mzima kupitia machungu, lakini hapa niko hapa sasa, nilimtazamia Mungu wangu, na sasa naye akanikomboa, akanipatia ushindi.
I used to cry the entire night through pain. But here I am right now. I trusted my God, but he delivered me. He gave me victory. Press on,
Na sasa unaendelea mbele.
press on, press on, press on, press on, press on.
Tafadhali ende fululiza, endelea mbele, endelea mbele zaidi, endelea mbele, endelea mbele.
Remain focused.
Simamia kwa mtazamo ambapo ni msalaba wa Yesu Kristo.
The cross of Jesus. You can be upstanding.
Unaweza simama kwa miguu zako.
Msalabani alisema imekwisha. Alisema msalabani alisema
Imekwisha. Alisema imekwisha.
msalabani alisema. Wait. Wabasha, ngoja.
Imekwisha.
Wabasha, wait, wait, I'll tell you. Please, no movements.
Alisema imekwisha.
Wale wako nje waingie ndani. Oh, msalabani alisema.
Imekwisha. Alisema imekwisha.
The Spirit of God has just reminded me something. I wanted to speak and then I forgot.
Roho Bwana amenikumbusha, ilikuwa ni nene na nikasahau.
I have to speak because I've been reminded.
Lazima ninene manake nimekumbushwa.
I want to tell you this.
Nataka niwaambie ni hivi.
When we are into prayers,
Wakati tuko katika maombi, tuko ndani katika maombi.
deep into prayers, let's say when you come here in the morning,
Wacha nikwambie, labda ulikuja hapa asubuhi.
at is it morning devotion?
Tuseme tu maombi ya asubuhi.
When you enter, please don't allow anything distract you from the presence of God.
Ulipoingia, tafadhali usiruhusu chochote kikakuondoa katika uwepo wa Mungu.
When you come in the house of God in the morning, if you feel like you want to go to the toilet, go there first.
Unapoingia katika nyumba ya Bwana asubuhi, unapohisi unataka kwenda nje, enda pale kwanza, maliza, sasa rejea.
Finish, then come back. When you are in the presence of God, because I experience, some of us, they go out to attend to their phones.
Unapo katika uwepo wa Mungu, sababu nimeona mambo fulani. Wengine wanaenda nje kushika simu zao.
When you leave the presence of God and go out to attend to your phones,
Unapotoka uache uwepo wa Mungu na kwenda nje kushika simu,
automatically you are disconnected from the presence.
hapo hapo umejitenganisha na uwepo wa Mungu.
So for you to start connecting again,
Ndiposa wewe tena ujiunganishe tena, itakugharimu zaidi.
it will cost you. God wanted me to tell you about this.
Mungu alikuwa anataka nikuambie hivi, keti hapo
Stay there until we finish intercessory.
hadi tutakapomaliza ibada ya uombezi.
That is when we can break
Hapo ndio tunaweza wacha kidogo na tukaende nje sasa.
and go out. Let us be disciplined in the presence of God.
Chuo watu wana tabia mbele za Mungu.
We can miss the blessing of God just because of a small thing.
Tunaweza kosa baraka za Mungu sababu ya mambo madogo madogo.
Because maybe that moment God had sent an angel to come and bless you.
Labda wakati unatoka Mungu alikuwa ametuma malaika kuja kubariki.
And that is the time the devil comes and tells you,
Hiyo ndio wakati shetani anakuja na anakunyakua.
you know you need to go to the toilet.
Unajua Unapaswa kwenda nje.
When people are in the presence of God, the cloud of the glory is here.
Wakati watu katika uwepo wa Mungu. Wacha nikwambie utukufu uko mahali hapa.
And then the devil speaks to you.
Shetani anakunenea.
You know you have to go to the toilet.
Je, unajua unapaswa kwenda nje?
Can you go and ease yourself?
Je, unaweza enda ujisaidie?
And then you disconnect yourself.
Na unajikatanisha na uwepo.
You go.
Wewe unaenda.
When the angel comes to answer prayer,
Malaika anapokuja kujibu maombi, anapata wewe au yuko tena.
he finds you are not here. Please let us be disciplined in the presence of God.
Tafadhali tumakinike na tukiwa tu wenye tabia nidhamu.
This is not a religion.
Wacha nikwambie hapa si udini.
We are trying to lay the foundation of discipleship.
Tunajaribu kuweka misingi ya wanafunzi.
Let us respect the voice of God.
Tuheshimu sauti ya Mungu.
And when the Spirit of God is at work, see, may the Lord expand us and give us a good place where even our children will have their own room.
Wakati Roho wa Bwana katika kazi, si Roho wa Bwana na atupanue, akatupatie mahali pazuri. Watoto wetu watakuwa na chumba chao, si kwenda pale na huku.
Not going here and there. God, hear this prayer and answer it.
Mungu, sikia maombi yetu na uyajibu.
Answer the prayer.
Ajibu maombi yetu.
It is a month of delivery.
Wacha nikwambie ni mwezi wa ukomboa wa kuzaa.
Let it be delivered
Wacha ikakapukika zaliwe kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. So please, allow the word of God to work in your life.
Tafadhalini ruhusu neno la Mungu likafanye kazi katika maisha yako.
When people look at you,
Watu wanapokutazama
they'll come and ask you for
watakuja na uulize msaada kutoka kwako.
Can you tell me? Because we see changes in you.
Tafadhali tusaidie, maana tumeona mabadiliko katika maisha yako.
Tell me, what did you do?
Niambie, je, ulifanyaje?
They'll come and seek what you are having.
Watakuja kutafuta kile ulicho nacho.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I want to tell you, to assure you,
Nataka niwaambie na kuwadhibitishia,
if we can be disciplined in the presence of God,
kama tutakuwa na nidhamu mbele za Mungu, hatutang'ang'ana.
we will not struggle. God will send the cloud of his glory here.
Mungu atatuma wingu la utukufu hapa.
When he just sing, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Yesu, wanijua mimi, wajua maisha yangu Yawe, oh Bwana,
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
wayajua mawazo yangu,
Bwana wajua,
wanijua na kunena kwangu.
Bwana wajua.
And then the Spirit of God will remind you, do you know you spoke ill against your brother? Repent now.
Roho Bwana atakukumbusha ulinena mabaya kinyume na ndugu yako, tubu sasa.
Wanijua kunena kwangu, niko mbele za.
Bwana wakujua.
Oh, wanijua
Wanijua vyema Bwana,
Yesu, wanijua
wanijua vyema Bwana,
Baba, wanijua
wanijua vyema Bwana,
hey, Bwana iko.
niko mbele zako.
And the Bible says that God is looking for the true worshippers. They want to worship in spirit and in truth.
Mungu anatafuta waabudu halisi, tukuabudu katika roho na kweli.
Nashuka Baba ili uinuliwe,